Anapenda akitoka mahala akiwa yuko nyumbani kwake amefunga milango au madirisha, akakaa kwenye kioo, anajiangalia kwenye kioo akiwa yuko tuputupu. Na hizo tabia wanawake wengi wanakuwa nazo. Mtu anachukua kioo anakiweka dressing table yake, amesimama sasa yuko tuputupu, anajitizama, anajiangalia huko, anajitizama na kule, anaangalia na huko, kabari kama zipo, anajiangalia we, badala ya kusema masha Allah anasema hivi, hapa mtani kuna anayefikia mimi. Ukijiona hali kama hiyo, unaweza ukaingiwa na sheitani anaitwa Ghawasi. Sasa jini huyu anaitwa Ghawasi anafanya nini katika mwili wako wewe, au dalili gani itakufanya ufahamu unasumbuliwa na sheitani anaitwa Ghawasi? Utajua nini wewe? Dalili ipi ya kukufanya ujue huyu ni Ghawasi? Dalili ya kwanza ni kuwa na muwasho usiosikia dawa sehemu za siri. Ukiona unasikia muwasho ambao hausikii dawa sehemu za siri, huyo ni jini anaitwa Ghawasi. Na wakati mwingine ukienda kupimwa hospitali unaweza kugundulika na fangasi au ukagundulika na UTI ambayo hata ukichoma sindano UTI hiyo haikatiki, au itakuwa imepungua baada ya wiki mbili, miezi miwili imerudi pale pale. Huyo ni sheitani anaitwa Ghawasi, na anaweza kukusababishia wakati mwingine kutokwa na uchafu wenye harufu kali katika sehemu za siri au uchafu mweupe usiokuwa na harufu. Huyu ni sheitani anaitwa Ghawasi katika zile koo za jini mahaba. Hawa mashaitani wa aina hii wana namna yao ya kuwatoa, na insha Allahu taala kama utafuatilia vizuri hii darasa unaweza ukaandika, nitakupa suluhisho lake ili uweze kupata namna ya kujitetea. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Namalizia kwa jini mmoja tu ili muda sio rafiki, tumpishe Sheikh Sharifu ili aweze kuja hapa mbele afanye vita na atufanyie na dua nzito kabisa ili watu waweze kuburudika kwa ujio wa kijana ambaye ana maajabu makubwa na miujiza, Sheikh Sharifu Firdausi. Tuseme masha Allah.
Masha Allah.
Yuko jini miongoni mwa majini. Jini huyu anaitwa Bani Hubairi. Shaitani huyu anaitwa Bani Hubairi ana dalili tano endapo mtu atamuingia shaitani huyo, na akikuingia huyo shaitani huwezi kuanguka, kuzimia wala kupoteza fahamu. Dalili zake ni tano tu. Jini anaitwa Bani Hubairi. Shaitani huyo anaitwa Bani Hubairi. Endapo mtu ataingiwa na jini huyo, mtu huyo atakuwa na tatizo la kuumwa na kichwa upande, aidha kichwa kiume hapa kwenye kipaji cha uso, au kiume utosini, au kiume kulia au kushoto. Mtu huyo anaweza akameza dawa, anatuliza tu maumivu, dawa ikipungua nguvu, mtu huyo kichwa kinaendelea kuuma. Anaweza mtu akaishi kwa maisha hayo, kila siku akilala amemeza action au panado, akiamka amemeza action au panado, akilala. Hayo yakawa ndiyo maisha yake. Mtu ana miaka mitatu mpaka leo tunapozungumza, akienda kupima hospitali anaambiwa hana malaria, hana UTI, hana tatizo lolote, lakini kichwa kinaendelea kumuuma. Maisha yake ni kumeza panado au action. Mtu huyo anasumbuliwa na jini anaitwa Bani Hubairi. Shaitani huyu akiendelea kukomaa katika hali ya kukuumiza kichwa, atatengeneza ugonjwa wa macho, ugonjwa ambao hata ukienda hospitali watapima, watakuambia una tatizo la macho na unaweza ukafanyiwa operation ya macho. Lakini ajabu rahmani, baada ya kufanyiwa operation ya macho ili matatizo yao yamepungua, ndiyo matatizo ya macho yanazidi kuongezeka. Mwisho wa siku unaandikiwa kliniki ya kuhudhuria kila baada ya muda, kliniki ya macho. Badala tatizo lipungue, tatizo linazidi kuongezeka. Anayekusumbua mama yangu, baba yako, sio mwingine ni sheitani. Sheitani huyo anaitwa Bani Hubairi. Mwenyezi Mungu atukinge na majini mabaya. Semeni amen.
Amin.
Dalili ya tatu ya shaitani huyo ni mtu kuwa na tatizo la kusahau sahau. Mtu ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mtu anaweza akaishika funguo yake halafu anafokea watoto, funguo yetu iko wapi? Funguo iko wapi? Hata simu yake anaweza ameishikilia mwenyewe, lakini anaitafuta funguo iko mahala gani, au simu yake iko mahala gani. Anaiacha kwenye kochi tu, lakini baada ya dakika mbili anasahau ameiweka wapi. Ndio unakuta wengine sasa hata kwenye gari anaweza akajifanya amejikuna akaiweka tu kwenye siti, hapo hapo ndio ameiacha kwenye gari. Ukiwa una tatizo la kusahau sahau, la kupoteza kumbukumbu, unasumbuliwa na shaitani. Shaitani huyo anaitwa Bani Hubairi, ndiyo kazi yake. Endapo utakuwa unaota usiku, lakini ndoto zako ulizokuwa nazo unaota unabinywa, au unaota unababaika, au unaota unatafuna vitu visivyoeleweka, au unaongea ongea mwenyewe unababaika, mtu mwenye tatizo la namna hiyo anasumbuliwa na shaitani anaitwa Bani Hubairi. Shaitani huyu hana rukia yake ambayo inaweza kukukumbua wewe, ila anatakiwa makombe au upate dawa maalumu ndio zenye uwezo wa kumtoa shaitani huyu. Shaitani wa mwisho kwa kumalizia, si kwa umuhimu ila ni kwa umuhimu kwa siku ya leo.
kwa sababu muda sio rafiki. Ni sheitani mmoja anaitwa Makabir. Hebu sema Makabir.
Maqadir.
Hebu sema Makabir.
Maqadir.
Sheitani huyu anayeitwa Makabir, endapo jini huyu atakuingia, maana yake wewe unaweza ukaota njozi usiku unafukuzwa na nyoka mweusi. Ikiwa unaota unafukuzwa na nyoka mweusi, unasumbuliwa na jini anaitwa Makabiri. Haina haja ya kusubiri kwamba mimi ninaanguka, napoteza fahamu, sijui ninababaika, sijui ninafanya nini. Endapo unaota njozi unafukuzwa na nyoka mweusi, unasumbuliwa na jini anaitwa Makabiri. Lakini dalili nyingine, mtu anayesumbuliwa na sheitani huyo anaitwa Makabiri ni yule ambaye anaota watu waliokufa. Anaweza akaota watu waliokufa. Dalili nyingine ni kuota wewe mwenyewe umekufa, au mwingine anaota usiku anakimbia, halafu wakati anakimbia kichwa anakiacha kitandani. Sasa unaweza kujiuliza, unakimbiaje wewe kichwa kiko ndani halafu kiwiliwili kinatembea, kitaonaje huko kinakoelekea? Huyu anasumbuliwa na sheitani. Sheitani huyu anaitwa Makabiri. Nataka nikuambie mama yangu, wako watoto wengi hapa tunapozungumza wanateseka na maradhi ya aina hiyo. Wakati mwingine watoto hata wanakwenda shule za msingi mpaka sekondari, mtoto anaweza akafanya vizuri, lakini kuna muda akikaa darasani anajiwa na kitu kama giza, ubaoni haoni vizuri, anaona kiza. Sasa kama huna desturi ya kukaa na watoto wako, kutaka kuwahoji, kuwauliza wanajisikiaje wakiwa shuleni, maana yake mtoto anaweza kila siku anasoma lakini hafanyi vizuri darasani. Ifike pahala tukae na watoto wetu tuwaulize wanakuwaje mpaka hawafanyi vizuri wakiwa darasani. Sasa njia pekee ambayo inawezekana kwa njia hiyo ukayamaliza mazonge haya niliyokutajia na mengine ambayo siyataji kwa sababu muda sio rafiki, njia pekee ni kupata maji ya aina saba. Nisikilize kwa umakini, ndio maana nikasema unaweza ukaandika ukapata vitu vya faida. Sasa mtu mwingine anasikiliza baadaye anasema yala, bora ningeandika. Inna lillahi, aina saba ya maji. Hii ninatoa ni faida, elimu ya bure bila malipo. Kitaka kunipa 500 unaweza ukanipa nikapoze kwa na maji. Ni elimu ya bure bila malipo, wallahi nakuambieni. Aina saba ya maji, endapo utayapata mazonge haya niliyokutajia, yanakwenda kukomboa wanao, yanakwenda kukukomboa mwenyewe, yanakwenda kuikomboa ndoa yako. Lakini ni maji ya aina saba. Maji hayo ya aina saba ni maji ya aina gani? Maji ya kwanza ni maji ambayo yanatokana na kisima cha Nabillahi Ayubu alayhi salam. Unamjua Ayubu ni nani wewe? Unamjua Ayubu ni kiumbe wa aina gani? Unamjua Ayubu alitoka wapi? Ayubu ni katika manabii wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayubu ni katika wale manabii ambao wameishi duniani, na Mungu kwa kinywa chake mwenyewe akasema Ayubu ni mkamilifu mbele yangu. Ayubu ananitii, ananitumikia. Hakuna mtu mkamilifu isipokuwa Nabillahi Ayubu alayhi salam. Mpaka ikafika pahala shaitani, kwa maana ya Ibilisi, akaona wivu, akamwambia Mungu, we, huyu Ayubu anakutii wewe, anakutumikia wewe, anakuabudu wewe. Sababu za kukuabudu wewe ni kwa sababu umempa watoto wengi, umempa ng'ombe wengi, umempa mali nyingi, umempa mashamba yenye rutuba, tena yana mazao yaliyokuwa mazuri. Ndio maana anakutumikia kwa sababu mzigo wanao. Mungu anamwambia Ibilisi, sivyo kwa mtumishi wangu Ayubu. Ayubu ni mkamilifu mbele yangu. Ibilisi anamwambia Mungu, nataka nikuambie Allah, endapo utamtikisa yule Ayubu katika mali zake, Ayubu atakukataa. Ibilisi anamwambia Mungu hivyo. Mungu anamwambia, nakupa mamlaka, nenda kwa Ayubu, kafanye chochote utakachokifanya, ila roho yake usije ukaigusa. Ibilisi akaja, cha kwanza kabisa akaenda kuyachoma moto mashamba yote ya Ayubu. Baada ya muda ng'ombe zote za Ayubu zikawa zimekufa. Baada ya muda Ayubu watoto wake wote wakawa wamekufa. Baada ya muda Ayubu akabaki masikini, alichoachiwa ni afya yake pamoja na wanawake wanne. Ibilisi anamwambia Mungu, sasa nakwenda kumaliza. Anakwenda kumaliza wanawake, anawatengenezea fitina. Wanawake wote wa Ayubu wakamkimbia Ayubu, akabaki mama mmoja anaitwa Mama Rahma. Baada ya muda Ibilisi anaenda kumloga Nabii Ayubu, uchawi ambao unaitwa kadhafatul lahmi, uchawi wa kuozesha nyama, ambao uchawi huu wanaume wengi wanapenda kuwaloga wanawake. Uchawi huu unafanya nini katika mwili wa mwanadamu? Tukipata wasaa kesho tutakuja kueleza, tumeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah.
Insha Allah.
Uchawi wa kadhafatul lahmi Kwa mara ya kwanza kabisa Nabii Ayubu anakwenda kutahiniwa na Ibilisi. Baada ya kwenda kulogwa Nabii Ayubu, kadiri siku zinavyokwenda Ayubu mwili wake unaharibika, mwili wake unaharibika mpaka Ayubu anaoza, ananuka, jalali lina nafuu. Watu wanakaa wanamfuata mke wake Mama Rahma, wanamwambia Mama Rahma, wewe angalia mume wako ananuka hapa mtaani, hata chakula hatuwezi kula kwa harufu ya mume wako. Tunachokuomba mchukue mumeo muende mkaishi karibu na jalala, ili hata akinuka tunaweza tukasema ni yale matakataka tuliyoyatupa, ile harufu yake, kwa hiyo haina madhara. Ayubu anatolewa mjini, anaenda kukaa jirani na kwenye jalala, kwenye matakataka, ili harufu yake ifanane na lile jalala. Mateso haya yote Nabillahi Ayubu ameyaugulia ndani ya miaka 18. Ni nani anaumwa kama Nabii Ayubu? Nani mwenye matatizo kama Nabii Ayubu? Nani ameteseka miongoni mwetu kama Nabillahi Ayubu? Nenda Muhimbili, nenda Kisemsi, nenda Bugando, nenda mpaka Nairobi, tafuta mgonjwa mwenye mateso mazito kama Nabii Ayubu, hutawaza kumpata abadan. Ayubu miaka 18 ameoza, yuko hapo kitandani, lakini hakuacha kumtii Mungu anaitwa Allah. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Mpaka ikafika pahala Ayubu sasa rasmi, mambo mengi yalitokea hapa katikati, lakini naenda haraka haraka. Ayubu rasmi anamwambia Mola wake, ya Rabbi, mimi hapa nilipo nimesibiwa na maradhi ya kishaitani, mimi Allah nimesibiwa na maradhi haya ya kishaitani. Allah anamwambia Ayubu, tikisa mguu wako hapo chini, ukishatikisa kutatoka maji, kutatoka chemchemu ya maji. Hiyo chemchemu ya maji, maji hayo yatakuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni maji ya baridi, maji hayo ya baridi utakuwa unakunywa. Sifa ya pili, maji hayo yatakuwa ni maji ya chumvi paka katika mwili wako. Ayubu anakwenda kufanya hivyo, ndani ya dakika 3 mpaka 4 Ayubu mwili wake ukawa umepona, mwili wake umerudi katika hali ya kawaida, nuru ya Ayubu ikarudi. Allah anamletea kile kiti chake cha kifalme. Ayubu anakaa huku anamelemeta. Ndani ya dakika 3 ni maji ambayo Mungu alimwagiza, tikisa mguu wako, ukitikisa yatatoka maji yenye sifa mbili. Maji ya kwanza ni maji matamu utakunywa, maji ya pili ni maji ya chumvi utapaka katika mwili wako. Nabii Ayubu maradhi yote aliyoteseka kwa miaka 18 akawa ananuka, harufu inatoka, harufu ambayo haivumiliki kwa mtu yoyote ila mke wake Mama Rahma. Ayubu anaepukana na mtihani wa aina hiyo. Nataka nikuambie maji yanayotokana na kisima cha Nabii Ayubu ndiyo suluhisho la mazonge yaliyoshindikana duniani. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Hayo ni maji ya kwanza. Maji ya aina ya pili ni maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yawe original, ambayo yanakuwa maalumu kama yale ambayo yanapatikana dukani kwa Sheikh Sharif Firdaus au kituoni kwake, ambayo hayo anayaagiza Maka moja kwa moja. Acha ya maji yanayochakachuliwa mtaani. Nimeweka vizuri mpaka hapo. Yale maji yenyewe ya Zamzam, yale yenyewe ambayo ukiyakuta mara nyingi unayakuta kwenye mfumo wa bilika ya chupa ya glasi kama vile chupa ya soda. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ndio Zamzam inayotoka Maka yenyewe moja kwa moja. Sheikh Sharif Firdaus bahati nzuri ana watu kutoka katika mji wa Maka wanamletea zawadi kama hizo, mseme Masha Allah. Ukiyapata maji ya Zamzam ambayo hadithi yake maji ya Zamzam inafahamika, ndio leo katika miezi haya tuliyokuwa nayo watu wanakwenda hija kwenda kumdhuru mtume wa Allah, kwenda kudhuru kaburi la mtume wa Allah, kwenda kudhuru nyumba tukufu ya Maka. Tukio hili asili yake ni Nabiillahi Ibrahimu akimwacha mke wake Mama Hajira pamoja na mtoto wake Ishmail. Kisa ni kirefu, ikafika pahala Ishmaili analia, kiu inataka kumuua. Mama Hajira anazunguka huku na kule mara saba, anatafuta maji ya kuweza kumsaidia mwanaye. Anakuta mtoto wake ametikisa miguu chini. Baada ya kusugua miguu chini yakatoka maji ambayo hayaelezeki. Anafika pale Mama Hajira anayaambia yale maji, Zamzama, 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 maana yake tulia wewe maji, tulia wewe maji, tulia wewe maji. Ni maji ya Zamzam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema maji ya Zamzam ni dawa kwa kile utakachonuia. Wallahi nataka nikuambieni siri Waislamu. Yuko rafiki yangu mmoja mimi ninayemjua, rafiki yangu kipenzi, tena kwa bahati nzuri kipindi cha nyuma, enzi hizo za nyuma, nikiwa ninamfanyia majambo yake, aliwahi kunipa zawadi ya gari, baadaye ikanishinda ile gari nikaiuza. Huyo rafiki yangu alikuwa na maradhi ya ukimwi, alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya sukari. Akasema, ustadhi, natumia pesa zangu kuondoka katika nchi ya Tanzania. Huyo bwana alikuwa anaishi Moshi. Anasema ninakwenda Maka, nakwenda Madina kumzuru mtume wa Allah na kufanya hija, lakini pia Kinachompeleka ni kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Anafika kwenye maji ya Zamzam, anayachukua glasi moja, halafu kisha akamwambia Mungu anaitwa Allah, ya Rabbi, maradhi niliyokuwa nayo sijayapata kwa uzembe wangu, sijayapata kwa ujinga wangu mimi, ila maradhi haya Allah nimeletewa mimi na mke wangu. Allah, kwa baraka ya maji ya Zamzam na kwa maneno ya Mtume aliyoyasema kwamba maji ya Zamzam ni dawa kwa kila utakachonuia, ya Rabbi, nanuia yote yaliyoko katika mwili wangu yaweze kuondoka kwa baraka za maji ya Zamzam. Anakunywa maji ya Zamzam, anarudi Tanzania, yule bwana afya yake ikabadilika, anakwenda kupimiwa, anaambiwa hana sukari wala hana ugonjwa wa ukimwi. Nataka nikueleze, ukiwa na imani ya kweli juu ya maji ya Zamzam kwa chochote kile, Mtume anasema Zamzam ni dawa kwa kile utakachonuia. Tumswalie Mtume Muhammad. Hayo ni maji ya aina ya ngapi? Ni maji ya aina ya pili. Maji ya aina ya tatu ni maji ambayo yanapatikana katika kisima ambacho kisima hicho siri yake jua likichomoza mpaka linazama, mionzi ya jua isipige katika kisima hicho. Kisima hicho kwa hapa kwetu Tanzania kinapatikana maeneo ya Unguja, sehemu zinaita Manga Pwani. Hapo ndiyo kuna kisima maalum, jua litoke jua lizame, mionzi ya jua haifiki katika kisima hicho. Wataka nikuambieni maji ya aina saba, muda sio rafiki kueleza, tuna tukio la kufanya muda huu, lakini nataka nikuambieni maji hayo aina saba endapo yatakusanywa mahala pamoja na maji ya aina nne ni maji ya umande. Maji ya umande, mnaojua umande, unaweza ukachukulia umande ni kitu kidogo sana, lakini ile asubuhi ukiamka kwenye majani majani huko unakuta umande, basi unayapiga piga, unachukua maji, unapiga piga, unachukua maji. Unaweza ukachukua ni kitu cha kawaida, lakini hayo maji ya umande Mtume anasema ni dawa ya kila ugonjwa unaojua wewe, lakini kuna namna yake ya kufanya. Namna ya kufanya ni ipi? Ziko aya ambazo aya hizo ni saba, ni saba, ni saba, ni saba mara 21. Aya hizo ni saba, ni saba, ni saba mara 21, ambazo aya hizo zinaandikwa makombe 21. Baada ya kuandikwa makombe 21 zinayeyushwa kwa hayo maji aina saba. Wallahi, hilo nataka nikuambie ni bomu la nyuklia la kwenda kusambaratisha magonjwa yaliyoshindikana katika mwili wa mwanadamu. Ukipata bomu hilo, wallahi furahia, umeanza maisha mapya hapa duniani. Tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akipenda, hayo matatu yaliyobaki Sheikh Sharif Firdausi atakuja kumalizia kuyataja mwenyewe. Tuseme ni inshallah, tuseme ni inshallah.
Insha Allah.